Maisha ya kila Muislamu, ni mafunzo kwa kila Muislamu ndani ya maisha yake. Unapoishi unajifunza kwamba alhayatu la tasiru ala watiratin wahida, kwamba maisha ya mwanadamu hayaendi kwa mfumo mmoja. Ad-dunya daru tarah la dara farah, dunia ni mahali pa shida tu, si mahali pa furaha. Kwa hivyo lazima utapatana na mitihani, mambo mazito. Mitihani yaweza tokea hata kwa watu wa nyumba yako, familia yako, wakuchukie, wakuhusudu, wakupangie njama hata za kukumaliza, kama Yusuf alayhi salam. Waliopanga njama ya kumua si watu wa mbali, ni ndugu zake. Uktulu Yusufa, hii njama haikupangwa na watu wa mbali, ni ndugu zake, watoto wa Yaqub alayhi salam. Kwa hivyo katika maisha yako waweza kuhusudiwa na watu wako wa karibu, wasifurahi tu mazuri yako, wasifurahi maendeleo yako ulionayo, wasifurahi pengine cheo ulichonacho, kazi nzuri uliyoipata, na wakapanga mbinu za kukuporomosha. Lakini unalotakiwa wewe kulifanya ni usallim amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwachie Mwenyezi Mungu mambo yote, yeye ndiye mwenye nguvu zote na ndiye anayeweza kupambana na yoyote anayekupangia mbinu mbaya wewe. Na kuwa na imani anna ma'a al-usri yusran, kwamba zito lina wepesi, anna alfaraja ma'a al-karb, palipokuwa na makero kuna faraja baadaye. Angalia Yusuf alayhi salam, leo anaambiwa nini na mfalme wa Misri? Innaka al-yawma ladaina makinun amin. Mfungwa anatoka jela, anapewa cheo kikubwa kweli kweli, tofauti na wengine katika ardhi ya Misri. Kwa hivyo mmoja katika wanazuoni anasema haya ni mafunzo katika maisha ya kila Muislamu. Kun afifan la budda min an tukafaa bi ahsana zawjatin fil ard. Jaribu kuwa afif. Afif ni mtu wa kujihifadhi na zina. Jaribu kujihifadhi na uzinifu, kujiweka mbali na machafu. Na ukiwa hivyo, ukiishi hivyo, ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mke mzuri. La budda min an tukafaa bi ahsana zawjatin fil ardh. Maadamu wewe wawaona warembo wazuri, unakutana nao na umewaacha kwa ajili ya Allah, umefumba jicho lako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu hawezi kukusahau. Ihfadhillaha yahfadhuk. Mwenyezi Mungu na yeye siku utasema wataka kuoa, anakuchagulia yeye ni mke gani anakufaa wewe, kwa sababu mazuri yote Mwenyezi Mungu amewapangia waja wake. Kila zuri Mwenyezi Mungu amewapangia waja wake wema. Kwa hivyo ishi ukiwa wewe unajiweka mbali na uchafu wa zina. Kun aminan la budda min an taisha fi buhbuhatin, ishi ukiwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu unapotangamana na watu, lazima Allah subhanahu wa ta'ala maisha yako yatayafanya mazuri, maisha ya raha. Yoyote aliye na uaminifu anaishi maisha ya furaha. Mtume anasema al-amanatu tajlibu rizqa, uaminifu huleta riziki, na riziki ina maana kubwa. Yani maana riziki ni neno ambalo linamaanisha maisha ya furaha, maisha mazuri. Katika surati Al-A'raf Allah anasema walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Katika aya nyingine anasema la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Katika surati al-Jinn anasema wa an law istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Kwa hivyo yoyote ambaye ni mcha Mungu, na sifa ya ucha Mungu ni uaminifu. Ukiwa na uaminifu, kila mmoja atakupenda na kila mmoja atatamani kilicho kizuri akupe wewe, na kila mmoja atatamani awe jirani na wewe, aishi na wewe. Kwa hivyo maisha yako hayatakuwa na tabu abada. Utakuwa na kazi nzuri, utakuwa na maisha mazuri, utapata kila kitu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao, alikuwa tajiri, Akapata makao mazuri ya ajabu, akapata mke, akapata na mifugo. Nabii Musa alayhi salam alipokimbia ardhi ya Madiana, wajada alayhi ummatan min an-nasi yasqun, alipita mahali watu wananyesha mifugo yao. Qur'ani inatuambia wawajada min dunihim imra'ataini tadhudan, akawaona wasichana wawili tadhudani, yani wamekaa mbali kando na watu. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam amechoka taaban, mwendo wa wiki mzima, alafu ana njaa. Lakini angalia, mtu akiwa ni mzuri, mtu akiwa ni mwema habadiliki, hata upepo ukibadilika, yani habadiliki walau taghayyarat alahwal. Nabii Musa kwa kuwa ni mtu mwema, bado yuko mwema vile vile kwenye dhiki zake na shida zake. Alipoona wale wasichana wawili wako kando na watu wamekusanyika kwenye maji pale na mifugo yao, akili yake ilipiga kwa wale wasichana wawili wana shida. Alisahau njaa yake, alisahau machofu walionayo, akawafuata. Qala ma khatbukuma, akauliza nyinyi mna shida gani? Ameshangaa kwanza wasichana mbona wanalisha mbuzi na si kazi ambayo inafanywa na mwanamke. Hili yani likamfanya akili yake ashughulike na wao. Alipowauliza mna nini, mbona mmekaa kando? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, wakamwambia sisi hatuwezi kwenda na mifugo yetu pale tupigane kumbo na wanaume mpaka wale wamalize waondoke, alafu tukiwa mahali pakiwa nafasi peke yetu tunakwenda. Wa abuna shaykhun kabir, na wakamalizia kabisa, siwe na maswali mengine. Wakamwambia bana, tuko sisi nyumbani, baba yetu ni mzee, mtu mzima, hawezi fanya kazi, ndio sababu tumekuja sisi. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alichukua zile mbuzi kenda nazo akaonyesha, fasaqa lahuma. Baada kumaliza kufanya wema wake ule, thumma tawalla ila dhilli, alienda kupumzika chini ya kivuli. Hakuwagandama tena wale wasichana kutaka kujua majina yao, nyinyi ni watu wa wapi, kabila gani nyinyi, nani mkubwa nyinyi wawili. Nabii Musa fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli. Alipomaliza wema wake alirudi kwa chini ya kivuli, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya mafundisho ndugu zangu Waislamu, kila unapokwenda wewe mweke mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kun ma'a Allahi tara Allaha ma'ak, kuwa na Mwenyezi Mungu utamwona Allah hakusahau abadan, yuko na wewe. Nabii Musa akamwambia nini? Amekuja mji hajui mtu yoyote wala hajui huku ni wapi. Akamwambia Rabb, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rab, mimi hapa nilipo sijui nitakula nini, nitalala wapi, nitafanya kazi gani. Basi wewe unajua zaidi maisha yangu, mimi natarajia wema kutoka kwako, msaada wako. Kama ni riziki wewe unajua, wewe anta khairu raziqin. Haikuchukua muda baada ya dua ya Sayyidina Musa, na mtu akiwa ni muttar, amebanwa na ile dhiki, ni haraka kujibiwa dua yake. Alafu Nabii Musa pia hapa ni kama ni mtu msafiri, manake amekimbia, pia anaingia katika wale wenye kujibiwa dua zao. Mwenyezi Mungu akajibu dua ya Sayyidina Musa, amejipumzisha pale. Fajaatu ihdahuma, mara mmoja wale wasichana wawili wamekuja. Baba yao hana mtoto wa kiume atamtuma, ni hawa hawa wasichana. Basi alituma mmoja aje kumwita huyu aliyewasaidia. Kuonekana si tabia ambazo wako nazo vijana wa mji pale. Kwa baba yao akaona ajabu, walirudi mapema, kawauliza mbona, wakamweleza baba yao mtu aliyekutana naye. Alipokuja kumwita akamwambia, inna abi yad'uk liyajziyaka ajra ma saqaita lana, baba yetu anakuita taka kukulipa ule wema uliotufanyia. Na Mtume ametufundisha hivyo, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'u, anayekufanyia wema mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, umeshindwa cha kumlipa basi muombe dua, muwakilishe Allah mlipe wema wako. Kwa hivyo anaambia babangu anakuita akulipe ule wema umetusaidia.
Nabii Musa alayhi salatu wasalam ikabidi wafuatane na huyu binti mpaka nyumbani kwao. Nabii Musa alayhi salatu wasalam na yule binti peke yao watoke pale mpaka nyumbani. Huu ni mtihani. Nabii Musa alayhi salatu wasalam walipokuwa wanataka kuanza safari, alimwambia yule mwanamke, bal siri warai, akamwambia bwana, niache mimi niwe mbele, mimi nitatembea mbele yako. Angalia Nabii Musa alayhi salatu wasalam anamwambia nini yule msichana? Wewe usitembee, tembea nyuma, kwa sababu hataki kuna fitna kutoka kwa yule mwanamke. Shetani anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha aqbalat almar'atu aqbalat wa ma'aha ash-shaytan wa idha adbarat adbarat wa ma'aha ash-shaytan. Mtume anasema mwanamke akiwa anakuja, ukikabiliana na yeye shetani anakaa mbele yake, yaani anampamba yule mwanamke, unamuona mzuri kweli kweli, sura yake, kifua chake kizuri, unamuona umbo lake, anakuvutia kweli kweli, anakuchanganya akili yako. Na hata kama ni sivyo hivyo alivyo, lakini shetani, wazayyana lahum shaitanu a'malahum, tabia yake. Wa idha adbarat adbarat wa ma'aha shaitan, akiwa amekupa mgongo anakwenda, shetani urudi akawa nyuma yeye, anakwambia bwana mwangalie. Basi shetani kazi yake. Sasa Nabii Musa hakutaka mtihani na yeye ana matatizo mengine, akamwambia wewe tembea nyuma huku. Na mwanamke ni fitna yeye mzima mpaka mwendo wake. Mwanamke akitembea mwendo wake ni fitna pia, sauti yake ni fitna. Nabii Musa akamwambia wewe ukiniona mimi naenda njia nyingine, nirushie kijiwe kule ambako, yani nionyeshe niende huku, lakini usizungumze, la tatakallami bal irmini bihajar, wewe rusha kijiwe huku, kama njia ni huku narusha kijiwe huku. Nabii Musa hataki kusikia sauti ya yule mwanamke. Basi walitembea hivyo mpaka wakafika nyumbani kwa baba yao. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alikaribishwa pale, waqassa alayhi alqasas, akamweleza baba wale wasichana kisa chake, akamwambia la takhaf, basi pumzika, tib nafsan wa qarri aynan najauta min alqawmi dhalimin, usifikirie tena yale ulitoka nayo kule, wewe uko kwenye amani hapa, mimi ndiye mtawala wa eneo hili, hakuna adui ataingia huku, huku ni kwangu. Baada ya kupumzika, maana amepewa chakula, amekula nini, wale binti wawili wameshauriana. Mmoja akajitolea kuja kwa babake kumshauri babake. Na angalia huyu bwana alivyokuwa na busara na mtu mzuri, alisikiza ushauri wa binti yake. Na wewe wataka uwe hivyo, usimdharau mwanamke kwa kweli. Mwanamke la, anaweza kuwa na akili, anaweza akazungumza maneno ya busara kuliko wanaume hata watatu. Nabii Shuaib, inasemekana bwana alikuwa ni Shuaib, wengine wanasema la, alikuwa mtu mwingine. Yule msichana alikuja akamwambia, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, baba yetu tukuomba, waonaje huyu kama ajiri kazi awe mlishaji mbuzi? Ikawa Mwenyezi Mungu ameleta faraja, amemleta mtu tena ndio anastahiki kabisa. Kama baba yetu huyu ungemwajiri kazi. Inna khaira man istaajarta, na mtu mzuri wa kupewa kibarua kama hiki, alqawiyu alamin. Tikana mtu ana nguvu, anaweza kuchunga ile mifugo, kutokea lolote anapambana, ni mtu ana miraba minne, yuko sawa. Alafu alamin, mtu mwaminifu, hawezi kufanya khiana juu ya ile mifugo. Babake alisikia haya maneno akamuuliza maswali baada ya kauli za ulama, amfahamishe vizuri walijuana vipi. Huwezi msifu mtu umemwona barabarani, njiani, umemwona leo. Yule msichana akamweleza yale aliyozungumza Musa na alivyomwambia atembee nyuma yake, habari zote. Akajua huyu ni mtu mwema, na akajua huyu mimi ninapomwacha nimepoteza mtu muhimu. Pale pale yule baba akamwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hatayn, mimi nataka kuoza msichana wangu mmoja.
Yani uwe na mimi katika nyumba, tuwe pamoja, tushirikiane pamoja, nikuoze binti yangu, usipate tabu, na mahari yako lisha mifugo yangu hii miaka 8. Fa in atmamta 10 famin indik, ukikamilisha 10 ni ihsani yako utakuwa umefanya. Wama uridu an ashuqa alayk. Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam akamwambia sawa, mimi nimekubali, wallahu ala ma naqulu wakil, Mwenyezi Mungu ndiye wakili wetu baina yako mimi na wewe, tumekubaliana miaka 8 ama 10. Ayyama al-ajalaini qadaitu fala udwana alayhi, nikifikisha miaka 8 usije ukanigeuka ukanyima mke, ima 8 au 10, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nabii Shuaib akamwambia sawa, wakakubaliana hivyo. Na Sayyidina Musa akalisha ile mifugo miaka 8 akauzwa. Sasa angalia amana, uaminifu wa Nabii Musa. Kwanza alipata mahali pa kulala, na hakuna kero kubwa kama mtu hajui ubavu wake ataulaza wapi. Alipata nyumba mahali atalala amani kabisa, hata adui akimtafuta amuone, amejistiri pale. Kisha anakula vizuri, na chakula na matatizo mengine, ikiwa upate riziki, anakula vizuri. Alafu mambo yamemnyokea, amepata kibarua, amepata kazi, alafu na ameahidiwa na mke. Mambo mangapi? Yote yamepatikana na uaminifu wa Sayyidina Musa. Kun aminan la budda min an ta'isha fi buhbuha, wewe ukiwa mwaminifu utaishi raha tu, upate tabu abadan. Kun sadiqan la budda an takuna fi almakanati alaliya, kuwa mkweli wa maisha yako yote, kuwa mkweli kama alivyokuwa mkweli Yusuf alayhi salam, mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa mkweli kwa Azizu Misra, mwenye nyumba aliyempokea. Ukiwa na ukweli utaishi mwenye cheo na hadhi kubwa katika jamii. Tunamwona Yusuf alayhi salam amefikia wapi? Innaka alyawma ladaina makinun amin. Sayyidina Yusuf alayhi salam qala ij'alni ala khazain al-ard, alimwambia mfalme, ameona mfalme amempeleka mbali sana, cheo kikubwa, akamwambia la ij'alni ala khazain al-ard, mimi nakuomba kama wataka kunipa kazi nitumikie katika utawala wako, basi nifanye mimi ni mwenye kusimamia hazina ya nchi, ala khazain al-ard. Yani Yusuf anasema kama waona unipe wadhifa, ij'alni wazira tamwil, basi wewe nipe wizara ya fedha, mipangilio yani ya nchi itakuwaje. Ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim, mimi nachagua hivyo likhubrati al-iqtisadiyya, kwa sababu nina ujuzi kuendesha uchumi wa nchi hii. Alim, na mimi nina ikhlasi na uaminifu mkubwa, mambo yatakwenda vizuri kabisa. Inni hafidhun alim. Maneno ya Yusuf alayhi salam yanashangaza. Vipi Yusuf ajisifu kwa watu? Na Mwenyezi Mungu anasema fala tuzakku anfusakum, mbona ajisifu yeye kwamba yeye ni kadha, ni mwaminifu na nini? Mtu hawezi kujisifu kwamba yeye ana uaminifu, lakini ulama wanasema la, Yusuf hapa hakufanya kosa, kwa sababu yule mfalme anahitaji mtu muhimu na yeye amejiamini kwamba ile kazi anaiweza. Kwa hivyo ni amana kuchukua kile cheo. Lau ataacha ule mwana achukue mtu mwingine mfisadi, nchi ibaki katika njaa na tabu, atalaumika Yusuf alayhi salam. Inni hafidhun alim. Kwa hivyo jambo lolote Muislamu ukijijua wewe walielewa kulifanya vizuri, na ukiona wale wengine hawafahamu, wewe una haki na utakuwa umefanya dhulum, utakuwa umedhulumu jamii ukiacha ile nafasi. Na hata katika ibada mambo mengine, mathalan umekuja sala imekimiwa, hakuna imam, na wewe wajijua vizuri Qur'an waifahamu vizuri na unafahamu shurut na sunan na adab za sala, alafu unajiweka nyuma, unapisha mtu mwingine aingia, anaanza kuvunja vunja hapa Qur'an, anasoma Qur'an, anasoma Qur'an, na wewe uko pale, baadaye unazungumza, baadaye unalaumu sasa.
Wewe unapata makosa kwa sababu wewe uliacha ile nafasi, wa